Hapo baadaye. Sasa tuzamie hili ambapo viongozi kaunti ya Nyeri wametetea serikali ya Kenya Kwanza wakisema mikakati kabambe imewekwa ya kukamilisha miradi yote ya serikali iliyokwama kutokana na uhaba wa fedha. Wakizungumza katika eneo bunge la Tetu, viongozi hao wakiongozwa na seneta wa Nyeri Wahome Wamatinga wamesema kuwa wataendelea kushirikiana na kufanikisha ajenda ya serikali ya kuinua jamii na vilevile haswa wananchi wa kiwango cha chini kwa kuwapa fedha za kuanzisha biashara na kujiendeleza maishani. Wakulima wamehudhuria hafla ya kuzindua ujenzi wa jengo la chuo cha kiufundi cha Tetu.
That have been commenced by the previous regime, but because of the thin physical space that we've been moving around, we have not been able to complete. I came today also to commit myself to the people and from the government that this Mau Mau Road are starting in the next couple of months. Some of them are already started in the areas that are not experiencing heavy rainfall. And we also came to tell the people that we'll be coming here in Tetu to ensure that we also bring empowerment programs. We want to empower people because that is one of the pledges that we made during our campaign. We were talking about of the economic, bottom-up economic approach, and therefore that is what we are actualizing now that we are enjoying a better physical space. We think that that is the way we want to do.
Na wito umetolewa kwa serikali kuboresha miundo msingi katika maeneo ya kutoa huduma.